Majina naitwa Kidero Jasuba. Mimi kwanza nataka kuambia nani huyu ana Kindiki shukurani kwa kusaidia nani, kwa kusaidia Nuru Okanga.
Opiyo Wandayi.
Na mimi nataka niambie viongozi wa nini ODM, wa Azimio wote, Kindiki amewaibisha kwa sababu huyu Nuru Okanga amesimama miaka nenda miaka rudi hapa, ani 900,000 na washinda kulipa hadi kinara Okanga Raila Odinga hawezi toa pesa. Nuru ametoa pay bill hadi akachoka, lakini Raila hawezi toa pesa. Alafu unakuja kusifu hapa watu.
Eh, hawa.
Ikai hapo.
Joho mwenye wanasifu ni mwanaume. Nani ametembea na pay bill hadi kiatu ikaisha.
Nani huyo?
Nuru ametembea na pay bill hadi kiatu ikaisha, lakini wakina Joho hawezi saidia nani, hawezi saidia Nuru.
Nuru hajasema pesa. Nuru amepewa pesa mingi.
Tulia, tulia bwana, wacha niongee.
Nuru amepewa pesa mingi.
Wacha niongee ndugu yangu, wacha niongee.
Amepewa pesa mingi.
Sasa nataka niambie Joho, mimi nataka niambie Kindiki, kazi umefanya ni kazi ya maana.
Nani Joe ama? Hatujaja Joe anasaidia Nuru.
Wewe ndio kiongozi wa maana, tumeona umefanya kazi ya maana. Kwa sababu Nuru alikuwa na kazi ngumu sana, lakini amesaidika. Na mimi nataka niambie Waluhya, Okanga huyu ndio mngefaa mshike mkono, kwa sababu pale ulienda hakuna wanaume, wenye wamebaki huko ni wanawake, lakini mwezi saidia Nuru. Mumeru ndo anasaidia kijana wenyu, alafu Okanga akiwatusi mnasema Okanga anatusi wa viongozi. Okanga watusi kwa ubaya, kwa sababu nyinyi mmeweka super glue kwa mifuko.
Eh, hawa.
Mmeweka mweri, ile nyoka inaitwa mweri kwa mifuko. Ukiingizwa mweri na wauma.
Eh, hawa.
Alafu mkitaka kama mnataka msifiwe, mnatumia mtu 1000 na wasifu, badala msaidie mtu.
Mwambia
Ati nyinyi mkitaka kusaidia mtu akikufa ndio msaidie. Bwana, saidia mtu kabla hajakufa.
Yes.
Sasa Okanga amepatiwa hiyo pesa, amesaidia naye mtoto wake, lakini Okanga bado hana pesa.
Mtu wa Meru ndiye
Mtu wa Meru mwenye tulikuwa tunatusi hapa na anasaidia mtu. Bwana Kindiki, umefanya kitu ya maana. Na nikiongelea hii swala ya nini ya kwa sababu ya maisha imepanda, mimi nataka niambie, niliwaambia hapa mapema, watu ODM wenye waliitwa hivi, wao ndio waliharibu uchumi ya Kenya. Wale walipeleka tumbo zao na watoto wao na marafiki zao. Hata nyinyi mnalia token peke yake. Sukari juzi imekuwa 90 bob. Hii local yenye inapimwa ilikuwa 90 bob, 95 bob. Ni kama nadanganya, mtakuja sema nadanganya. Saa hizo vitu zimepanda, saa hii sukari ni 120 saa hii. Alafu nyinyi mnakuja kusema hapa ati wakina Opiyo ndio wameenda kututetea.
Serikali ya Jaluo ni mbaya.
Na kuambia Azimio kiendanga mali lazima iharibike. Mnakumbuka 2020 wakati walikuwa wameshikana na Uhuru Kenyatta.
Serikali ya Jaluo
Salad ilienda hadi 300. Ile salad mzuri yenye ilikuwa imenini, yenye wameongeza maji ilikuwa inauzwa 200.
angeweka babu.
Saa hii nataka niwaambie Wakenya mkubali kuteseka, kwa sababu nyinyi ndio mlikubali. Wakati Gen Z ilikuwa inaenda maandamano hapa, mlikuwa mnasema Gen Z wanaharibu vitu za watu.
Yes.
Saa hii tena mnasema ati maisha imepanda. Bwana, Wandayi pandishe hiyo stima. Hiyo token weka 100, unit moja weka 100.
Yes.
Ndio Wakenya wafunguke macho.
Yes, yes.
Kwanza kuna watu walikuwa wanasifu watu ati bendera zimeenda Nyanza, bendera nne.
Yes.
Utakula bendera? Utanunua token na bendera?
Bwana.
Sisi hatukulangi bendera.
Unaongea mbaya.
Mimi nataka niambie viongozi wa Azimio, mmeenda mmetusaliti.
Sema yote.
Hakuna venye mnaweza enda huko alafu stima inapanda. Kila siku nyinyi mkienda huko lazima muharibu, bali mwende mtengeneze kwenye mnaenda kuharibu. Na mimi nataka niambie baba, popote huko, mimi nakuomba popote unaenda, kama unaenda AU, usifanye tena AU tulie. Tumechoka na machozi kila siku. Tafadhali Mungu, tafadhali upate hii kiti.
Make sure
Tumechoka na kulia. Tumelia sijui 15 years tukilia tukinunua vitambaa. Tena unataka tuongeze tena uchungu wengine ya AU.
Eh, hawa.
Tunaomba wenye wataenda kusimamia election ya AU mupatie Raila hii kitu asitene tusilie, kwa sababu tumechoka. Kama Chebukati anaendelea kusimamia huko, Chebukati anafaa kufa immediately. Raila apate hii kitu mapema, kwa sababu tena vitambaa zilikuwa zimeisha kwa duka, tena tutanunua vitambaa. Tumechoka na kulia kila siku, tumechoka.
Eh, hawa.
Sasa naomba wao wataenda kusimamia uongozi, mpatie baba hii kitu tusilie.
Tena tusiaibike.
Mwambie Mbadi kitu.
Mbadi, wewe ni kijana wa kwetu. Tafadhali. Mimi ni kijana wa kwenyu Msuba kama wewe. Mimi sina kakitu. Nitumie tu milioni 1 nijipange pange nayo. Kwa sababu nimejua pale imeumana. Mbadi hii kitu mtakula. Wenye mmeanza kupandisha maisha hivi, Mbadi mnaenda nyumbani.
Hii ni mtego.
Na nilikuambia hii ni mtego ndugu yangu. Umepatiwa kazi ngumu. Ni kama kulisha mtoto mwenye mama yake amekuja na yeye. Unalisha mtoto, ukishalisha mtoto alafu baba yake anakuambia nipatie mtoto wangu. Bado mmepatiwa kazi ngumu ndugu zangu.
Ongea na Kijaluo.
Wakina mandevu, wakina Ali Sultan. Sultan, hiyo ndevu itaisha.
Ongea kwa Kijaluo.
Nakuambia Sultan, hiyo ndevu yake itaisha. Hiyo unajibanza tuna nini? Utatumiwa. William Samoei Ruto amewateka mtego mjaiona. Bwana, unajua Wakenya watakuja waseme nyinyi ndio mmeharibu hii nchi.
Ni ukweli.
Na 2027 Ruto amepata kitata kampeni nayo. Unajua nyinyi mnacheka cheka tu hapa. William Samoei atasema na ule mzee nilimpatia kazi imemshinda. Sasa mimi nifanye aje? Sasa simfanye hivi. Simfanye hivi nipatie kitu mzee tena aende nyumbani. Alafu tena utapata mzee ashapelekwa nyumbani, tena anaitwa kuja salimiwe. Bwana mzee wewe na hii mkono yako. Hii mkono yako ichokanga na kusalimiwa. Ah, hapana bwana. Mzee wewe pia ni too much.
Mwambie babu kitu.
Mimi nataka niambie Wuod Ogili.
Babu kitu.
Unaona hapa Nyanza?
Ni wako.
Wewe ndio mwanaume amebaki. Wao wenye wamebaki. Wana hata suruali hakuna yuko kwa nini? Wana kitu ndani.
Babu ndiye alikatwa.
Wewe ndio mwanaume ulikatwa, ulisimama asubuhi ukakatwa. Wao wengine wako na kitu inaitwa lifunga kwa Kiluya. Sasa nataka niambie babu popote huko. Simama strong, anza kutembea kila mahali.
Kama kitu ya mtoto.
Tembea simama kama unaona saa 9 ya usiku. Unapata mwanaume amesimama hivi hadi mtoto anadandia. Sasa nataka babu simame hivyo. Nataka niambie babu, simama, wacha kungojea ati mtu akushike mkono. Watu hii kitu wapatiangi mtu. Babu mimi na venye nakujua. Bwana, hii kitu utachukua. Kwa sababu najua hapa hakuna mwenye atasimama. Kama Kalonzo, Kalonzo naye ni muoga. Kalonzo tear gas moja inamkimbiza.
Yes.
Kama Jeremiah sasa ni mali ngumu, amevuka mweri. Sasa Martha Karua, Martha Karua naye hata hana dio.
Wajackoyah.
Dio hana. Martha Karua anaweza shinda Ruto.
Wajackoyah.
Wajackoyah naye alikuja hapa na gari yenye inasukumwa. Wajackoyah ni mtu. Wale ni vizungu mingi ndio wako nazo na hakuna kitu.
Babu ni
Kama Wajackoyah huyu Ruto alienda hadi kwa nini ya Okanga. Anajua Okanga mzee ndio ako na namba yake. Na anaweza saidia Okanga. Sasa Wakenya anaweza saidia Wakenya wote.
Sifu Kindiki alafu tuende.
Sasa Kindiki ndio kiongozi.
Sifu Kindiki.
Mimi Kindiki akisimama saa hii.
Kura.
Kindiki asimame hapa. Baba asimame hapa.
Na Raila.
Raila asimame hapa. Tafadhali nipatie Kindiki, Raila aende nyumbani. Kwa sababu najua nitalia tu. Atwoli nani?
Atwoli
Atwoli ni mtu mwenye amekaa kuongozi miaka nenda miaka rudi. Na kula kitu amesaidia nao Waluya.
Sema yote.
Kwanza unaona Atwoli ile nguo t-shirt yake peke yake ingetosha kulipia Okanga hiyo bill.
Ongea kuhusu Murkomen.
Bwana, mimi siongee watu wenye hawajasoma.
Ba! Wewe ndio opposition leader Jacaranda.
Mimi ndio opposition leader.
Umesema baba simame kama kiti ya mtoto.
Ushachukua?
Eh, nimechukua.
Unajua watu wataandika tu.
Unajua yangu ilizima. Hata ulinisaidia, unajua sikuwa naona.
Wewe umeakisha light?
Eh.
Hebu hakisha. Poa sana. Wewe umetusaidia kweli.
Ah, leo ni Mburumtari kwa area.
Oh.
Mburumta.
Kanakaa sana.
Eh?
Atulisema ulikanunua aje kamoja pamoja na kale kamaiki?
Ah, kalikuwa tu kanini, kalikuwa tu kwa hiyo stand.
Ulikanunua ngapi?
Ah, ni stand tu ulinunua unapewa.
Oh,
Ah, sema hat. Leo umeua.
Kamekuwa kamoto.
Leo umeua.